Chifu atakuja kutuambia nini? Hili ni boma letu. Sasa mimi mwenye matanga ndio nikaenda, watoto walikuwa wameleta ile mitambo ambayo hujaona wewe. Eh? Watoto ni walimu wa university. Mimi nini, chifu atawezaje hao watoto? Sasa mimi mwenyewe nikasimama nikasema mzee wangu ndio amekufa na ni mzee wa kanisa na watu wako hapa wa kanisa. Kwa hivyo mitambo itaimba hapa kutoka saa 12 asubuhi mpaka saa 10 jioni, lakini usiku tunataka kusali. Na nikaongea na nyumba kumi tukasikilizana, nikawaambia sasa nyinyi mfanye kazi yenu. Kwa hivyo mimi pendekezo ambayo naweza kusema ni kuhamasisha watu wetu kwamba wewe mwenye matanga you are responsible. Eh? Nini muziki ikipatikana hapa ni wewe. Kwa maana sasa watoto wa watu, watoto wa miaka 12, 13 wanashikwa hapo, wanajisiwa na tunapata shida. Yangu ni hayo tu, lakini nataka kushukuru nyumba kumi pamoja na Omwami Chief, mlinisaidia sana na mliona matanga ya mzee ilikuwa mzuri zaidi. Hatukukuwa na muziki usiku. Asante.
Asante.
Maybe kwa hilo tu sasa, tukichukua mwenye matanga ambaye amefiliwa, in case ameviolate, amekataa kutii, what do we do?
Sasa hiyo ni next step kama amekataa.
Ambayo ni gani sasa?
Asante. Sikutaka tuchukue muda mrefu sana kwa ni changamoto moja, manake kuna zingine, sivyo?
But hiyo ni major.
But
Let's exhaust.
Yeah, it is.
Ni kero, mi silali usiku.
ni major, si ndio? Yeah.
Juzi imekuwa Luche. Ha?
Yeah.
Napigiwa simu usiku silali. Mambo ya disco matanga.
Matanga. Asante madam.
Kwanza hii ndio koo.
Yeah, hapa.
Mimba za mapema, jeshi jinga, blackboard.
Inaletwa na hiyo. Yote inaletwa na hiyo.
Tutafute sasa suluhisho.
Asante. Kuna sababu ambayo niliitisha wanakanisa. Nilikuwa na sababu.
Tuko hapa.
Manake tulikuwa tumepewa chenye mmoja wenyu anafanya. So nilikuwa nataka mtueleze kama ni sawa ama si sawa. Kwa sababu vile madam ameeleza, uwezo mkubwa wa kumaliza disco matanga uko kwa kanisa. Si ni ukweli?
Na familia.
Sisi tuna hata si familia, ni kanisa. Kwa sababu sisi vile tumesema tunajaribu njia zetu, tunasusia, hata saa zingine tunachelewesha permit, saa zingine hata tunasusia kwenda kwa hiyo matanga. Lakini unajua bado ita. Lakini sasa vile father alisema kwamba sitakuja. So unaona hiyo kitu ilifanya kazi. Ndio sababu nilikuwa nataka niulizie mashemanzi wengine ama viongozi wa makanisa. Mnaonaje hilo pendekezo? Yes. Waislamu najua nyinyi hamkuangi na shida, nyinyi you are the best people.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Hili jambo ni donda sugu katika society zetu. Hata hiyo matanga ambayo kwamba Madam DCC anataja ni katika kijiji mimi natoka, kwa area ya madam.
Ye Luche, si ndio?
Na hiyo disco matanga imecheza I think 2 days, siku kabla wazike na jana yake.
Nikueleze.
Na sisi watu wa dini tulijaribu kuongelesha, na wanadamu wanakuanga wakaidi. Hata wale wazazi ambao kwamba ama yule mama aliyokufa, ndugu za bwana ya huyu mama na ndugu zake walijaribu kukaa firm disco matanga isicheze. Lakini sasa kijana ya yule mama anafanyanga UDJ kwa hizi mabasi. Anafanyanga DJ kwa bar. Sasa wao walisimama wakasema tutacheza. Hata moja katika wale mababa wa mashemeji wa marehemu alipigwa sababu ya hiyo. Wameamua tutacheza na hakuna kitu mtafanya. Kwa mimi naungana na vile mmoja amesema tutumie kanisa. But unajua kama dini ya Kiislamu haikuangi, kuna sometimes inakuanga strict, wakati mwingine haikuangi strict. Dini ya Islamu mtu akifa, mfano mimi mtu amekufa kwa area yangu, nimewaambia kwamba nisipokuwa msikicheza sitokuja kuzika. Wao wanaweza kutumia njia nyingine. Inaweza kuwa labda kuna relative katika wale family members, na ni mtu amesoma dini. Anasema imamu sasa amesema hata kuja kuzika, na tuko na kazini yetu amesoma dini, wacha akuja azike. Na dini haitamzuia.
Watu watakuwa na uchungu.
Kwa mimi maoni yangu, administration mtumie makanisa wakati wanakuja kuchukua permit. Maanake hii permit inatakana kama itakuwa iko na kwa mikono ya ule mtu wa kanisa, Akwambia niko na permit, mkicheza muziki sitazika, watasikia. Sasa permit uko na family members na amepigwa wamecheza muziki. Kwa hivyo ingelikuwa permit, hiyo permit inapeanwa, anakuja yule muhusika wa marehemu na mtu wa dini. Alafu anakabidhiwa wawili, ama anapewa mtu wa dini hiyo permit. Aambiwa ukishazika alafu unarudishia family members. Sasa wale watu wakisikia kwamba shehe ndiye ako na permit ama father ndiye ako na permit na yeye ndiye anakuja kuzika, hawawezi wakacheza. Lakini permit iko na wao, akisema hata kuja wanachukua mwingine kule the other side, anakuja anazika.
Na burial permit akipewa kwa hospitali, huyo ni mwenye amekufia nyumbani na mwenye amekufia hospitali.
Yes.
Hospitali. Hapo ndo changamoto sasa.
Hata mwingine anaweza kufia nyumbani na waende kuhifadhi.
Waende waweke mochari.
Wakati wa kumtoa lazima permit itatoka mapema. Tafadhali, tafadhali. Mimi tukianguka nitalaumu watu wa kanisa. Watu wa kanisa hapo nyinyi ndio mnatuangusha. No.
Asanteni Madam DCC na wote ambao wamekuja kwa hii mkutano, nawasalimu tena, hamjambo.
Hatujambo.
Hiyo suala la disco matanga linatukera sana hata sisi wachungaji, and because this is not the first time tumekaa hapa tukiongea about disco matanga. Me and my fellow team wa Mumias East, hiyo sasa ndio tunahubiri tukitembea Mumias East yote kama wachungaji, tunaelezea watu, mtu akikufa waite chief, assistant chief wakuje kwa hiyo matanga first. Wanapokuja waitishe the pastor wa hiyo boma, chief akae na pastor wa hiyo boma amwambie who is your bishop or who is your overseer reverend. So wanapomuita wanakaa, that is serikali na na wanaweka mambo yao pamoja, alafu wanaita yule kiongozi wa hiyo kanisa because yeye ndiye ako na mamlaka. We mchungaji uko chini ya presbyter wako, uko chini ya bishop wako. So mnaposikia huyo father wa Catholic, yes, sio the final man. The final man ni bishop ambako Kakamega, Mr. Opanyi. So Opanyi akiongea na wachungaji wake watatimiza, na asipoongea nao, hata huyu Father Haimba alikataa kuzika mwili hapa ya mshosho mwingine, akakataa. Unajua hao watu walienda mpaka kwa Opanyi. Opanyi aliitwa amekuja hapa wakishtaki the father, but Opanyi alipoingia father akasema serikali haikatai kufanya inakataa ku disco matanga, na mimi tumeongea na wao ya kwamba nikienda kufanya matanga mimi nitashikwa. Unaona? So aliposema hivyo hata Opanyi akasalimu amri, akasema ni vibaya, kanisa na serikali wanaenda sambamba sawa sawa. So chief, assistant chief, please, ukisikia matanga iko kwa area yako, you are the first person kuingia hapo, na ukiingia hapo naita mwenye boma, ile mama Gertrude amesema very, yani ameongea maneno ya ukweli kabisa. Mimi hata chief, I know you are my witness. Matanga ikiwa kwetu kwa familia, niko na cheo kwa hiyo familia tena. Mimi naenda hapo nakataa disco matanga, sitaki kusikia, na nikikataa na wao wananisikia, wakicheurika, mimi naongea na polisi wako hapa Lushe, they are my neighbor, nawaambia kujeni mfanye patrol. Most of the time wale maaskari ambao wako Lushe tunashirikiana nao vizuri. Nikiwaambia mkuje mfanye patrol, wanaingia kwa hiyo matanga, hautaona hiyo kitu ikipigwa. So final, chief, assistant chief, please msiende kwa matanga siku ya kuzika, muende hapo wakati unasikia wuwe, ingia hapo, ita the owner of the home, ita muulize pastor wako ni nani, atakuitia, then mtafanya ushirikiano, hautaona hiyo. And lastly, when I go to sit, kitu inayochangia hii maneno yote ni kitu inaitwa Mihadarati, ulevi wa pombe, chang'aa na nini. Na vile hata tulikuwa kwa jukwaa la usalama Kakamega, Murkomen alisema Kakamega County is the leading kwa maneno ya chang'aa. So anaposema hivyo, yeye amekaa hapo na governor, governor anasikia Madam Doris Chemosi ndio huyu OCPD wetu, anatoka huko anaanza kushika watu wa chang'aa hapa Buchimbi. Akiwashika governor na mbwana anaenda kwa police commissioner wa county, anapiga simu hapa, achilia huyo ni mtu wa governor. Sasa nini hiyo? Na and I'm saying here, viongozi ambao watapoteza vijana wetu, let us be keen about those leaders, please, because we cannot elect you kuja kuharibu watu. Unachangia chang'aa kuwa mingi, unachangia mihadarati, vitu kama hiyo haitakikani.
Asante.
Kama umeenda kwa politics au
Asante kidogo.
No.
Asante. Ngojeni kidogo tu.
uko na ajenda tofauti hapo.
Ngojeni kidogo tu. Sijui ni kwa nini tunachukua muda mrefu kwa nini. Hiyo ambayo amesema Washali nashukuru, lakini changamoto ingine. Hiyo pombe tena ni changamoto kivyake. Sivyo? Mimi nilikuwa nataka tufunge hapa jamvi. Manake kuna changamoto nyingi.
Kwa nini nisifunge?
Sasa ngoja tu kidogo.
Way forward, nafikiri wanapeana way forward, si ndio?
Yeah, tunajaribu way forward.
Eh.
Mimi nimesema vile nimesikia pale kwa huyo mama ni kama Catholic is sorted. Matanga ya Catholic is sorted. Mbona hii makanisa ingine mnapiga chenga, mnaenda kwa wakubwa, mnafanya nini? ACK watueleze mikakati yenu pia na hao wengine. Hiyo ndio nataka tumalize. Sasa kama Catholic sote na hii ingine sema tunaenda hapa Presbyterian nini hii, si tumwambie tu vile iko.
Now,
Yes.
Sasa wewe utaki kujua.
Why don't ACK, your respected church? Mbona msitoe tu amri kwamba hakuna disco matanga, mkiwa na disco matanga hatukuji kuzika. As simple as that.
iko hivi. Okay. Mimi ninafanya chini ya askofu wangu
Yawe na kijana
na tumekuja mkutano
Yes.
na mata.
ambao tutoke hapa na maoni ambayo itasaidia wengine.
Correct.
So mimi nikitoka hapa niende nieleze ofisi ya askofu kwamba haya ndiyo tumezungumza kwa mkutano, na askofu naye atakapokutana na sisi kama makasisi wote atapeana kama sheria sasa, na tuchukulie pale.
Yes. Yes. Yes.
Hata hivyo sisi tumekataa hii mambo ya disco matanga, na hata kuanzia the word go wakati wa COVID-19 nikiwa mmoja wa wale ambao tulikataa na mambo ya Lumasai kule, tukakataa hii mambo ya ibada ya usiku.
Yes. Correct. Yes. Yes. Correct.
Tulianzia pale na ibada ya usiku ikatoka mpaka wa leo, kama wanafanya usiku labda, lakini sio area hii. So that is what we need to do.
So recommendation ni kwamba unaenda ku approach bishop umweleze ili tupate way forward. That is Anglican, isn't it?
That's what we are saying.
Islam tumemaliza hapo, sivyo? Yes. Hii Pentecostal nataka kukupa nafasi lakini nakupa nafasi mzee.
Mzee, mimi nitasimama bila ruhusa.
Usijali, najua wewe lazima utaongea. Pentecostal, nani mdosi wa Pentecostal? Ni wewe hapa.
Asante.
Yes.
Mi naitwa Martin na hudumu na KAG, Bishop wangu anaitwa Bukambi.
Yes.
Upande mimi ni presbyter makanisa sita nasimamia.
Correct.
Kwa uchungaji wangu nimewaambia kwamba kila kanisa iwe na mitambo yao.
Yes.
That tukiwa na bahati mbaya kuna matanga kwenda ameenda, kanisa lisikubali mitambo kutoka nje.
Yes. Correct.
Kila kanisa liwe na mitambo yao, inafanya ibada kuanzia asubuhi.
Correct.
Mwili unapoingia kunakuwa ni ibada ya mchana, ni saa 10 tumemaliza. Siku ya mazishi ibada inaendelea na mitambo yetu ya kanisa, tunafunga jioni, na haturuhusu kwa kamati kusema kwamba mitambo inatoka nje.
Yes. Correct.
Na hivyo ndio hata Bishop anajua kwamba mitambo ni ya kanisa. Asante.
KG.
KAG.
Very good. Makofi kwa KG. Yes. Ah, mzee, ngoja mzee aseme.
Hamjambo wote.
Ah. Very brief.
Mimi nimeamka, lakini nilikuwa nashikwa na hamaki ambazo zingesema sababu ya kusimama, lakini Mwenyezi Mungu anisaidie niseme.
Yes. Pole pole mzee.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Madam alituambia tu vizuri, tutafute njia gani ya kuzuia hii.
Yes.
Miongoni mwa njia hiyo yangu binafsi, na hakuna maana ya mtu kuleta mitambo leo na tutazika Jumamosi ijayo.
Yes.
Analeta kufanya siku ya matanga ya kuzika.
Ndio hiyo.
Hii inaitwa public address, si ndio?
Yes.
Ana address nani usiku? Thank you.
Asante. Asante sana. Okay. Nataka nikupe wewe kidogo, alafu huyo madam kidogo.
Kama utachukua less than 1 minute, I'll appreciate.
Mpaka lube nalo lukore khulecheresia luno.
Okay, amjambo. Mimi sitaenda sana kwa sababu maneno mengi imeshasema, lakini kuna mahali kuna watu tunaacha nje kidogo.
Yes.
Hawa watu wa public address wenyewe, we should have some rules and regulations to govern those people. Tukisema kanisa izuie disco matanga, we have small churches ambazo hazina mitambo, si ndio? They will prefer mitambo zingine kutoka nje. So tukuwe na rules and regulations to govern hao jamaa. Tukiamua kwamba hakuna disco matanga, tuseme matanga public address ikuje siku ya kuzikwa asubuhi. Hizi siku zingine tusikuwe na public address. Kama ACK wanakuanga na service mbili, siku ya kuleta mwili wanafanya service, hiyo mitambo inarudishwa, then wanangoja siku ya kuzika, then wanaleta nini, leta mitambo siku ya kuzika. Hapo unaona tutakuwa at least tuko na mahali tutaangalia.
Asante. Lakini wamesema washikadau katika nini disco matanga ama kwa matanga, washikadau ni serikali, kanisa na familia iliyofiliwa. Sasa unajua hawa mitambo huendewa tu. So kukiwa na mikakati maalum kutoka kwa kanisa au serikali ama familia. So umesikia madam akisema yeye kama familia alisimama kidete na akamanage. Kuna mahali penye chief ama serikali inaweza simama kidete na ifaulu, na kuna mahali kanisa pia ikisimama kidete itafaulu. Wale ni wafanyabiashara. Na unajua vile tumeelezwa vizuri, kwa nini sitaki, sioni kwa nini kanisa litaki kutusaidia haswa kabisa. Unajua vile ameeleza vizuri kwamba ni kikosi cha wanarika tu. Si ni wanarika tu, kazi yao ni kama shetani kuiba, kuharibu na kuua. So
Alisema hata serikali haiwezi, ni sababu ndio hii.
na hata yes.
Kwa kila boma moja ambalo limefiliwa na mzee kama mimi, kuna makanisa tatu.
Yes. Yes.
That is another thing.
Yes.
Sasa hawa makanisa ndio wanasababisha hata we serikali isiingilie, nani nyumba kumi hawezi ingia.
Correct.
Kimefanyika hapa, mimi nimekuwa one of the nyumba kumi, lakini nilikataa kwa sababu yale niliona. Mtoto mwenye boma anasema mimi mitambo ni yangu, sijakuitisha chochote, na barua ndio hii, baba yangu amekufa. Na mwingine naye yuko kwa kanisa ingine anasema hakuna mitambo hapa, wanaanza vita. Sasa mimi ambaye nilikataa mitambo isiwe, nimeanguka pamoja na yule ambaye anakataa. Tunapigwa vita na wale ambao wanataka mitambo. Hiyo ni family, haijafika kwa mimi.
Changamoto.
Na tatua hapo kama wakubwa, tufanye nini? Tumepewa ruhusa, ukiona babaya piga simu namna hii namna hii.
Daktari?
Asante sana.
Pole, pole, pole. Yes.
Mimi pahali pa
But I'm happy ACK wamesema wanaenda kusuluhisha, si ndio?
yes.
Yes. So I think two churches tumesolve hiyo. Nabaki na yangu na yako. Yes.
Mimi upande wangu kwa kuchunguza vile mama ameongea hapa, hii kitu mkitaka tu iishe na mwenye anaweza kuimaliza ni Madam DCC, because government ikipitisha sheria itabaki tu. Kwanza, kitu cha kwanza, kuna mwenye hata si wa kanisa, atazikwa na nani? Na watu wa kawaida huwa wanatafuta sasa kanisa yenye inakuja ndani wakati una shida. Madam, what you could do, security team should come in. Kwa mfano, nimekuwa nikiattend matanga hapa, kama kwa mzee Nyangu vile alikufa, sikuona hiyo ujinga. Kulikuwa security team hapo, ukiingia mask unapewa, una sign mahali very cordially, hata huwezi jua kuna mtu amekufa hapo. Hii ujinga inatokea tu kwa ajili security is behind. Sasa ukichukua assistant chief anakuja ana silaha, hao vijana wako na panga na ni vijana wengi. Juzi Madam DCC nimehoji kijana moja is a relative anatoka huku nyumbani kwetu, alianza kuongea kitu yenye iliangalia nikashtuka sana. Anasema, "Hoja, nimekuwa nikikutafuta." You see, the mother is a relative to me, lakini anatoka Shinoi. Sasa anasema huwa nakuja hapa na huwa sikupati. Mimi nikamuuliza, kwa nini huwa unakuja usiku? Mimi ni mjomba wako. Kwa nini huwezi kuja tu asubuhi nikujulishe nyumbani mpaka usiku ndio anakuja? Huwa mnafanya nini? Ati unajua tumeunda timu ya vijana huwa tunalinda usiku mahali penye kuna matanga. So muko registered? Ati hapana.
Mbona hii kikundi na operate usiku tu? Anasema tunajua mjomba, hii ni kitu huwa tunasaidia, hatuna vile tunaweza kula, tunapitia hapo kujisaidia. You know, I took it very serious, nikasema this boy is my relative. Na nikaambia vijana wangu, muwe careful, this one is a criminal. Niliambia huyu kijana, hoja, sema tu ukweli, you belong kwa jambazi. Anasema nachuana na vijana wengi hapa sana. And it is true, penye kuna matanga, vijana wamekuwa wakikata watu usiku. Na hii kitu imefanyika sana. Wacha disco matanga. You are talking of disco matanga, penye kuna matanga.
Not only that.
Kuna vijana wenye wana arrange nao to attack watu wenye wanaenda matanga ama wenye wanatoka matanga. That means ukienda matanga, kaa penye huko tu. Ukitoka nje utakutana nao vijana. Ukija kama umechelewa utakutana nao vijana. How are you going to solve that? The security team should come in to assist. Hivi tu mtaongea tu na kweli mtu anatokea na anaanzisha mitambo usiku. Utatokea wapi? So the security section team, please take note, mtusaidie hii kitu itaisha tu. Because kuna vijana kweli, kama huyu kijana aliongea, ati wako wengi sana. Niliangalia nikasema, na kama ni wako wengi, kazi gani wewe unafanya? Tunalinda usalama penye kuna matanga. Na mko registered? Hapana. Nikaona this is now a different game.
Thank you. Security beefing up. Alikuwa madam.
Mimi nikiongezea kwa mambo ya disco matanga, ningeanza na kusema ya kwamba hii security forum tuhusishe sana pakubwa politicians, kwa sababu hao ndio wanatetea, sababu wanaona kama hao ni wananchi wao. Mara mingi utapata vijana wakishikwa, wao ndio wanaenda kuwatoa.
Correct.
So pia hiyo kitengo cha political wing ikuwe strong in this forum so that wawe wanajua ya kwamba ni mambo gani security team inazungumzia na ni nini tunataka kwa ground. Number two, ningependa tuseme ya kwamba our OCS atusaidie, asipeane permit yoyote kwa vyovyote vile ya kutumia kwa sherehe za usiku, haswa sana wakati wa matanga kule kwa maboma. Unapata ya kwamba kuna matanga na unapata watu wamesha acquire that permit. So hata assistant chief ama chief akienda pale unamwonyesha permit ya askari, kumaanisha kwamba wako na kibali ya kuweka hiyo mziki.
Yes.
Sasa hiyo kibali pia inafungia hawa kufanya kazi yao, na unapata hiyo disco matanga inaendelea tu. Hata familia pia inashindwa kusaidika hapo kwa sababu already the permit is there. Another changamoto ingine ambayo nilikuwa nataka kuzungumza kwa sababu najua watu wataenda zaidi na nikose nafasi, ni tumezungumzia jambo la border conflict.
Yes.
Hiyo ni hapa kwetu ni mambo ya mashamba, sisi wenyewe kwa wenyewe. Kuna changamoto kubwa sana ya conflict juu ya mashamba, haswa sana wamama wajane na familia iliyobaki. Hilo jambo pia itafutiwe solution ya kwamba tutafanya aje ili hao wamama wapate kufunzwa masuala na processes za inheritance, tusikuwe na hizo conflict zisiletwe na intruders ama outsiders. Na pili, assistant chief na chiefs waweze kutusaidia pamoja na hizi forum. Mimi mwenyewe nilikuwa nafunza wamama mambo ya land rights pamoja na Esther. Tumefunza wamama sana mambo ya land rights. So tunapofunza hivyo, tunataka wamama wengi wakiwa na ujumbe ama wakiwa na information. We are also helping them to know the procedures and how to go about, badala ya kuleta conflict kwa familia zenye baadaye utapata ya kwamba wanasema chief ako na wake, assistant chief ako na wake, na mtaro yuko hapa katikati, na hii ni familia moja. Hiyo maneno imeleta shida sana. It's also a big conflict amongst our community.
Asante sana. Third challenge ni land disputes, eh? Yeah. So imekuwa disco matanga? Yes.
Yeah.
Natuma
Nilikuwa nataka kuongelea hivi kuhusu disco matanga kwa sababu pia mimi ni kijana.
Najua kuja hivi. Yes.
Kitu ya kwanza yafaa tukue hao wenye wanafanya biashara ya matanga, ya instruments waitwe, tukae, mkae nao kama security, wakuwe na fomu wanasema ya kwamba tunafanya biashara, lakini tukipatikana kwa matanga na mitambo, security wachukue, wasign kwa ofisi ndio waanzishe hiyo biashara yao pale, because ni biashara, lakini waambie ukipelekwa kwa matanga tutachukua.
Yes.
Kitu ya pili, tuko na wale wanafanya biashara ya restaurants, vile matanga kubwa kubwa watu wanatoka Nairobi kupitia kwa Madam DCC.
Wakikaa forum za county, waite wale wakuu ya restaurants, because wakihaisha hizo mahema already wanakujanga na hizo mitambo, si washanda.
Yeah.
Sasa mtu ametoka Kakamega, sijui wapi, si cafeteria, anakuja na full set ya mitambo. Pia wanapokaa kule county waongelee wale industry, wapewe ile idhini ya kwamba mkienda kwa biashara na mahema na nini, mambo ya mitambo isikue. Kitu ingine ambayo inatusumbua sana ni ile kuwei. Kuna ile familia mostly wameandikwa kazi, hasa kama polisi, jeshi, wako area.
Yeah.
Wanapofika area wanaleta mitambo, chief wanamwangalia kwa uso direct. Hiyo kitu nishaona.
Kweli.
They cannot, wanasema chief wewe ni mdogo.
Yes.
So pia chief to assess wale watu tumeandika kama polisi kwa area yetu, jeshi, tukuwe na forum nao, tuambie hivi ndio serikali inataka, ili familia kama hizo watusaidie kumaliza hii mambo. Lakini tutaunda hapa, jeshi anatoka Nairobi analeta matanga, anakwambia chifu, mimi ni mtu wa juu, hakuna we. Ukikimbia kwa polisi, polisi ameshamwandikia we enda, we ni mtu wetu. So inaanza kuwe.
Yes.
So tafadhali.
Hapo sisemi kitu, imeeleweka. Nataka nikuje hapa hivi kidogo kidogo tu. Please, tuchukue muda kidogo tuende kwa, unajua si tuende kwa changamoto nyingine.
Changamoto way forward.
Yes, na way forward.
Langu ilikuwa tu moja, to make hii swala ikuwe awareness kwa community na kwa familia. Ukikaa na watoto wako unawaelekeza msiende disco matanga, na in case of anything itapatikana, maybe scandal, repercussion itakuwa kwa familia yako. Number two, this community, this committee, tukitoka hapa, I think kila location iko na representation. Tukitoka hapa tukienda kule mashinani, tuweze kumobilize in the community and the village level, tukalishe au stakeholders wa village ili waweze kujua the impactfulness of this forum na venye wanaweza zuia disco matanga. Asanteni.
Asante. Yes, hapo.
Kwa majina ni Ramadhan Sakwa. Mimi sina maneno mengi. Kitu yenye mimi nasema kulingana na wao watu wa mitambo. Kama mimi Sakwa niko na mitambo ya kupeleka kwa matanga, so inatakana list iandikwe wao watu wote, na kama matanga itakuwa alafu mtu apeleke hiyo muziki pale, watasema Sakwa ndiye ameleta mtambo hii, hata kama imechezwa au kuchezwa, lakini yani unajua kiburi hiko, na hapo serikali itachukua hatua kama walisema katika matanga muziki isipigwe na jamaa wanafanya kulingana na akili zao. So wataenda tu kesho na wanachukua watu wanasema Sakwa ndio alikuwa na muziki, waje uende usemee mbele ya serikali. Ni hiyo tu wakubwa.
Sawa. Huyu.
Kwa majina naitwa Rabanda Sita.
Sitarudi huko nyuma, nakuja tu namalizia hapa hivi.
Nilikuwa nataka tu kusema kwamba manaibu wa chief waongee kwa sauti moja, kwa sababu kwa mpaka muziki napiga kwa hiyo area na hapa haipigi. Sasa kukataza hao wengine inakuwa ngumu.
Wanakuuliza mbona sisi?
Asanteni.
Hiyo ndio changamoto pia sisi tunapitia. Mbona sisi ama mbona hiyo familia na hii ndio unakataa?
Waongee kwa sauti moja.
Kitu kama hiyo. Yes.
Waliokuja nyuma, village elder Kisumu Ndogo. Langu kugusia tu mahali pa disco matanga. Kuna mwenzetu amesema ya kwamba hatuwezi, niko na imani tutaweza, si ndio?
Amen.
Tutaweza kwa ushirikiano.
Amen.
Mimi kama village elder kule Kisumu Ndogo, nimefuatilia matanga ambayo nimeweza kuwa nayo kwa muda mchache. Inalingana na mtu ambaye ameaga, inalingana na mtu ambaye ameaga. For example, nimekuwa na matanga karibu 8 kwa area yangu kwa muda wa miezi 3. Nimekuwa na ushirikiano mzuri na mtu ambaye ameferewa, tukafaulu. Sasa changamoto ingine ndio hii. Mimi kama Liguru nimefaulu, nimeng'ang'ana, nimeongea na boma aliyefelewa, nimeongea na kanisa, Tumeelewana, muzika haujakuwa ama disco matanga haijakuwa usiku huo. Sasa mchana inakuwa na changamoto kingine ndio hii. Sasa wanasiasa wanakuja mchana. Sasa chief amejaribu amepeana permit, inafika sasa upande wa security mchana, wakati wa kuongea sasa inapatikana ya kwamba mtu ambaye ameshughulikia security usiku akiwa village elder chini ya assistant chiefs and chief, sasa unanyimwa nafasi kupeana security mchana. Inapatikana sasa wanasiasa ndio hao wanaanza kuongea unhealthy politics kwa matanga. Hapo sasa tena tunaomba tusaidiwe. Unhealthy politics kwa matanga, Kukosea waliofelewa heshima.
Ma hate speech, eh?
Tusaidiwe hapo pia.
I think inawiana na ile madama alisema wanasiasa pia faa warudishwe kwa akili zao, sivyo? Yeah.
But hiyo ni challenge to hate speech.
Yeah. So nakuja hapa.
All protocol observed. Nina maoni alafu nina maoni ya kando yenye nitasema ndio nisirudi kwa jukwaa.
Yes.
Maoni yangu ni ya kwamba sisi ambao tumechaguliwa kwa forum hii, kama tunataka tufaulu, kwanza tutangulie tuwe na goodwill. Sisi wenyewe tutafanya, tutasaidia, ama pia sisi tutatumia hii forum kusema hata niwa kulinda esie ndi forum madala kutete. Sisi wenyewe tuwe na good, tuwe na goodwill as members of the Forum of the Peace and Security.
Umesema kitu ya maana sana. Goodwill. Charity begins at you.
Nerila khumakhuwa ka matanga, nina maoni yenye naona kama kutakuwa mbele. Kumekuwa na changamoto ya ukosefu wa pesa. Sasa watu wengi wanawacha manyumba za kupanga wanarudi makwao, na kuna nyumba za kupanga zenye zimebaki vacant, na wale wenye wanalinda labda amepewa kulinda na yeye ni mtu wa mbali, sasa ulinda na kutoka. Na zile nyumba zingine zenye zimebaki hazina watu, hazina makaburi. Sasa watu saa zingine watu hutumia hizo nyumba kama mahali pa kujificha na kufanyia uhalifu. Kwa hivyo watu wenye wana manyumba waambiwe nyumba ikibaki vacant ajaribu atunze. Mimi nimeobserve tu kwa muda kidogo, sehemu kidogo inshallah.
Ongea namna hii. Hii kitu naona kama itaisha, lakini tukiongea kama na mapasta peke yao, mapasta unajua wanaogopa hao viongozi, hawezi kuwaambia. Unajua huwezi elekeza mkubwa wako kitu yenye unatakana ufanye. So ukiita toa watu wote uwalete, utapata hii kitu ikiisha, because watu wengi kama mtu amefiwa, mtu anaogopanga sana kuongea kwa mtu wa kanisa, anajua atawacha kunisikia mtu wangu. Lakini mtu wa kanisa akikuja, sisi matanga hakuna vitu ya disco matanga, utapatako kitu ikikua. Na tena tutakuwa tunasaidia ma assistant chief na ma chief, because unajua unapata kuna matanga upande mwingine chief hawezi cross huko. Kwa ajili akiangalia tu hiyo boma vile amekaa kuonekana hapo, chief anakulia tu kona, unasikianga tu disco matanga inagonga hapo, lakini chief hapo na assistant chief hapo, because hawezi kanyaga hapo. So ita tu our leaders watatusaidia, madam. Asante.
Asante sana. Inanirudisha kwa ile madama amesema goodwill.
Yes.
Si ndio? Manake mtu wa kanisa ndiye atakana wanaangalia maovu katika jamii. So iwapo unaweza fumba macho kwa maneno ya disco matanga, inamaanisha pia kwa njia nyingine anashabikia. Atashabikia ni kama sasa ataka kuzika wengi. Sisemi kitu. Wacha nataka nimalize huu mjadala jameni.
Ya disco matanga.
Nataka nimalize mjadala twende.
Nilikuwa naomba hivi, Madam DCC pamoja na wenzangu, hamjambo.
Namalizia hapa. Yes.
Ombi langu na ni kwa security team. Tumeongea mambo ya kanisa, tumeongea mambo ya jamii shirikiana, lakini nayo pia nataka tuombe tuhusishe security.
Yes.
Tuhusishe vipi? Madam, ukuwe na act, the DCC Act ambayo italinda sisi kama hata village elders, because we are going to tackle people ambao wanapanga wana kila kitu, so that naye yule mtu ambaye ametoa mtambo yake Kisumu hajakuja mwenyewe, ameitwa na watu ambao ni wa Mumias East. Kwa hivyo tukiwa na act na tuwe na communication ya karibu na nyinyi, so that wale wenye wanakaidi muwe tayari ku provide security. Mtu akipiga simu hata akiwa village manager, akiwa nani, security inaamkia mara moja, wanachukua kurusa hiyo mitambo inabebwa kwa sababu kuna act inawekwa kando, au mtu anakoja kushtakiwa. Asanteni.
Aha, na nakuja. Amemaliza hiyo sasa. Hapa sasa nimemaliza. Nataka sasa nije kwa madam, alafu kwako hapa. Madam Rukia pia alikuwa na
Madam, mimi ninge suggest hivi, sisi ndio stakeholders wa Mumias East Sub County.
Naomba hivi, we have signed somewhere, tumeattend huu mkutano na tunaweza kuwa na nini ya kutugovern hii sub county yetu venye tumesign attendance list. Madam, hii ni kitu tutatumia na inaweza tusaidia. Waandike minute na wapeleke kotini na hii attendance list, na to request koti ipitisha ya kwamba Mumias East hatutaki disco matanga. Nina uhakika haitatusumbua sababu itakuwa imepitishwa na si yule mwenye atakuwa ameshughulikia kule kotini atakuwa amesign, itatusaidia. Ni hayo tu.
Iwapo hiyo inafanya na iunge mkono 100 kwa 100, sivyo? We want such a bold thinking. Nataka nikuje hapa,
Yeah, tukiongea nyuma.
but iwapo una lingine tumefungia nje, utakuja baada ya mkutano kwa disco matanga utaeleza. Nataka kwenda kwa hoja ingine. Karibu sana.
Sawa sawa. Nilikuwa naongea upande wa Disco Matanga, nitapeana kesi yote kwetu ni Ikolomani, lakini being majirani tuna share all the things. Sasa sitaji mtu na sitaji department, si ndio?
Yeah.
One, kuna zile nyumba kubwa na nyumba ndogo, si unazielewa?
Yes.
Zinzu zikhongo.
Yes.
Hapo ni unapata kuna mambo inaendelea. Kama ni nyumba ndogo, hata diguru ako na uwezo wa kwenda kuzimisha hata kibuyu ikipigwa kwa matanga, lakini kulinda inzu ikhongo hata chief hana nini, hana say.
Oh, yeah. No.
So we have to have that uniformity because hiyo ndio inafika mahali alafu inaleta that variation. Kwa nini kwa nyumba fulani nikekholekhayo chibatsa yote, lakini awefu wano lakini kwa nini kwa nyumba ya mtu fulani ikifanyika wanaenda huko mbio mbio, lakini okay, kwa mtu fulani hata walete ile mzigo kiasi gani haitafanyika, lakini kwa nani hata vijana wanajuanga tu hapa hakuna lao, si ndio? So hiyo mambo tuweze kuanisha so that we have that uniformity, ingawa ni ngumu lakini tujaribu. Alafu kuna ile mambo ya tips. Nasema kesi ya Ikolomani, si ndio? Tips in the sense that unapata kuna nyumba hata wenyewe wanasema sisi tushaona chief kando hapa, sijui kama inafanyika. Nasema kesi ya Ikolomani ama those permission, zile zenye kasi aliongea, those permits, ndio unakuta watu already washaenda wanashagongwa permit na Kakamega, so hata sub county OCS hana lake.
Jina naitwa Beatrice Odira, Deputy County Commissioner, Mumias East. Siku ya leo tumekuwa na mkutano wa wananchi ambao wanatoka katika vitengo mbalimbali ambayo kwa kizungu tunaita Multisectorial Collaboration and Coordination on Peace and Security Forum, ambayo itaangazia mambo ya amani na usalama katika Mumias East. Wakati tulikuwa na mkutano wa jukwaa la usalama na waziri wa usalama wa ndani PS CS Murkomen aliangazia mambo ya usalama, ndiposa tukaambiwa kama sub counties zote tuwe na forum kama hii tuweze kuangazia mambo ya amani na usalama katika sub counties zetu, ambapo itajumuisha wananchi wa vitengo mbalimbali, afisa wa serikali, afisa pia wa county na afisa pia wa usalama katika sub county, ndiposa tuweze kuchangia changamoto ambazo zinatukumba kama sub county, na pia tuwe na mawazo ama tuweze kutatua njia ya kutatua hizi changamoto katika sub county yetu, na pia tuwe na mipangilio ndiposa tuweze kuwa na amani na usalama kwa maendeleo ya hii sub county yetu.
Labda vipi haswa ambavyo mumezungumzia kuhusiana kwenye mkutano, labda masuala yapi ambayo yamechipuka katika mkutano ambao mmekuwa nayo?
Katika mkutano wa leo tumechangia kazi ambayo tunastahili tufanye kama hii forum, ambayo itakuwa ni kuwa tutakuwa tunakutana na pia kuchangia katika changamoto na njia ya kusuluhisha. Na jambo ambalo limejitokeza kabisa kuwa changamoto ama donda ndugu ni mambo ya disco matanga katika hii sub county ambayo inachangia kwa ukosefu wa usalama, mimba za mapema kwa watoto na pia uhalifu na vikundi vya vijana ambao wanajitokeza. Kwa hivyo wananchi wameona kweli ni changamoto kubwa, na wamesema hivi tuhusishe makanisa katika hizo kamati, na pia patrols ziwe zinaendelea, na pia wananchi wawe wamehamasishwa umuhimu wa kutokuwa na disco matanga katika areas zao wakiwa na mazishi.
Labda percentage ukiangazia visa vya wizi wa ng'ombe na mifugo na vilevile pia kuibwa kwa pikipiki Mumias East kufikia saa hii, labda rate imefikia iko chini ama bado iko juu?
Wizi wa ng'ombe, wakati maofisa wa usalama changia katika kutafuta hao wahalifu wezi, tukakamata wengine wakaenda kotini. Tumeona kuwa wizi umerudi chini, na pia tulikuwa na mikutano na washikadau kama wale wa butcheries, wale wa vichinjio, wale wa bodaboda, wale wa veterinary, meat inspectors na security team. Tulikaa pamoja tukaongea na tumeona kama uhalifu ama wizi wa ng'ombe umerudi chini. Na pia tulikuwa na mkutano na bodaboda, pia tumepata kuwa imerudi chini, na pia tuliwaambia wasiwe wanachukua sheria mkononi mwao, mob injustice, huwa wanaua washukiwa, wao wanaleta ripoti, hao washukiwa wanapata kushikwa, peleke kotini. Shule kwa wakati huu zimefungwa na mitihani inaendelea. Ni kuwahimiza wazazi waweze kutunza watoto wao, waangalie mahali ambapo wanaenda mchana na usiku, kwa sababu tumepata watoto wameanza kujiunga na vikundi vya uhalifu kama vile jeshi jinga na blackboard. Tuangalia watoto mahali ambapo wanalala na wanaenda sehemu gani, ili mimba za mapema tuweze kuzuia. Na pia huu msimu wa mvua, naangazia wakulima, wananchi wote wa Mumias East tutumie hii mvua ili tuweze kupanda mimea, tupate chakula ya kutuwezesha kwa maisha bora.
Kusema hivi ya kwamba usalama ni mimi na wewe. Ukisikia jambo sema, ukishuku sema, ukiona sema. Ya kwamba tunaposema ya kwamba usalama ni mimi na wewe, let us share information, na hakika tukifanya hivyo tutakuwa na usalama katika Mumias East. Watoto wetu mumefunga shule na muhakikishe kwamba mnasaidia wazazi nyumbani, msitembee tembee na msiende kwenye disco matanga, kwa sababu kwenye disco matanga tutakuwa tunatembea na tukikupata wewe ni mtoto wa shule na uko mahali pale, tutakukamata na utalala ndani na hatimaye tutakupeleka kotini. Wazazi, chunga watoto wetu, chunga watoto wetu, si watoto wenu, ni watoto wetu. Hawa watoto wetu muwachunge vizuri, na usalama wetu uache tuhakikishe ya kwamba tunakaa vizuri hadi mwaka hiyo ingine. Sana sana tunaelekea sasa wakati wa Krismasi. Wakati wa Krismasi, wazazi msitume watoto kwa shosho na kwa shangazi. Chungeni watoto wenu nyinyi wenyewe mwajibike. Disco matanga, wewe kama unajua ya kwamba umefiwa, hiyo ni pole kwenu, lakini ukiweka disco matanga kwenu, huenda tutakuchukulia sheria. Tutatembea karibu na wewe, ukimaliza matanga tuko na wewe. Hakikisha ya kwamba disco matanga tunawachana nayo kabisa, ni kwa sababu inaleta madhara mingi. Kuna watu wanapigwa kwenye hiyo matanga wanapoingia na wanapotoka. So disco matanga, ukiwa weka hiyo disco matanga na mapasta ambayo mnaenda kwa hiyo boma ambalo liko na disco matanga, huenda pia tutakukujia uandike statement kidogo kuhusu yale yanafanyika katika hiyo boma na nje ya hiyo boma. Hakikishia ya kwamba mupee watoto wetu wanapofanya mtihani, muwapee wakati mzuri wapate kusoma, ni kwa sababu ya maisha yao ya baadaye.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Peter Osundwa. Mimi ni kasisi wa kanisa Anglikana katika parokia yetu ya Maraba upande wa East Wanga hapa, nikiwa pia ndiye mwenyekiti wa Interreligious Council of Kenya katika sub-county yetu hii. Tumekuwa na mkutano leo kwa ofisi ya DCC hapa Shianda, na mambo ambayo tumekusia kuhusu usalama na amani, na tukaona kwamba usalama hautapatikana Ikiwa tutaendelea kama sisi viongozi wa kanisa, kama hatuwezi kushirikiana na serikali, na sana sana wakati wa matanga ndio tumeona ile ikiwa ni changamoto sana. Kwa hivyo maombi yangu kwa pastors wote katika sub county hii, tusimame pamoja na familia, sana sana zile ambazo zimefiliwa. Mtu anapokufa tukimbie pale haraka, tukutane na chief na assistant chief ili tupange program sisi tukiwa pamoja na wanafamilia. Hii ndio inafanya familia wanakuwa na mipango yao kivyao, na sisi tunapoingilia unapata hatuna nafasi katika hiyo program. Kwa hivyo tusimame imara, tuhakikishia kwamba at least mambo ya disco matanga watoto wetu wasiingilie, na kukosa kuingilia inamaanisha tumeanza na familia, tumewashauri, hata wakati mwingine tukatae, tusiende kusika huyu mtu kwa sababu mambo ya disco matanga italeta shida katika hizo familia. Na mwisho, watoto ambao wamekuja kutoka nyumbani, wametoka shuleni wakati huu, pastors sisi wote tuhakikishe kwamba hawa watoto wameletwa kanisani, wameenda kwa mikutano, wameenda mafundisho ya catechism, wengine wameenda mafundisho ya conferences, ili watoto wasikae idle, kwa sababu the idle mind ni inakuanga ni workshop ya the devil. So maombi yangu ni kwamba tusikatai mambo ya disco matanga vile sisi wengine tumekataa kama kanisa Anglikana na upande wetu wa Mumias East, na tuhakikishe kwamba watoto wamelindwa vizuri.
Hamjambo. Kwa majina ni Sheikh Abdallah Washari, nikiwa ni imam wa msikiti mkuu wa Mumias, na hapa sub county ya Mumias East mimi ndo katibu mkuu wa chama cha maimam na mahubiri katika sehemu hii ya Mumias East, na nikiwa pia ni katibu mkuu wa Interfaith Mumias East sub county. Na siku ya leo tumekuwa na mkutano ambao kwamba kauli mbiu ya mkutano huu wa leo ni kukomesha na kuzuia uhalifu katika sub county yetu. Na uhakika ni kwamba uhalifu umekuwa mwingi, sio katika sub county ya Mumias East peke yake, bali hata katika maeneo mengine. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa watu kuweza kushikana, namna tulivyojadili katika mkutano, tuweze kushikana mikono stakeholders wote kuhakikisha tunakomesha uhalifu huu wa vijana ambao kwamba wameibuka wanaleta maafa katika jamii. Kukomesha uhalifu huu wa disco matanga. Manake disco matanga zinapokuja zinaleta hasara mingi kuliko faida zinazokuja nazo. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii kuwauliza na kuwaomba mashekh wote katika sub county hii ya Mumias East na nchi ya Mumias East sub county, miezi hii miwili ambayo kwamba watoto wamerudi nyumbani, tuweze kuchukua nafasi hii kama mashekh, namna alivyosema ndugu yetu pastor, tuweze kuchukua nafasi kuweza kuwalea watoto, kuwapa maadili, kwa sababu uhalifu huu wote unapata hao vijana ambao kwamba wamekuwa katika vikundi vya uhalifu ni vijana wadogo, vijana ambao kwamba takikana wao wamepewa malezi ya kidini, lakini kwa vile wanakosa malezi ya kidini ndio inatokea uhalifu kwa umri huu mdogo. Kwa hivyo tuchukue muda huu wa miezi miwili wa likizo ya nyumbani tuweze kukaa na watoto kuwafunza. Na nataka kuomba wazazi, likizo hii isiwe likizo ya kuachilia watoto kwenda kutembelea jamaa zao. Mara mtoto ameenda kwa shangazi, kwa mjomba. Hauwezi mchunga mtoto wako wakati akiwa mbali na wewe. Keti na mtoto wako, umwachilie mtoto wako aende msikitini apate mafunzo. Sasa hizi madrasa zinaendelea katika hiki kipindi. Achilia watoto waweze kusoma mambo ya dini ili watoto wainuke wakiwa ni watu wenye maadili mazuri katika society. Wasiwe watoto ambao kwamba watainuka na madhara na kudhuru watu katika society yetu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa mkutano wa leo na tunaomba Mungu aweze kutubariki sisi sote. Asante sana. Hiyo ni moja katika changamoto ambazo kwamba tumekuwa nazo. Manake mara mingi unaweza kuta zile familia zilizofiliwa zinataka zipate mwongozo kutoka kwa ule kiongozi wa kidini aliyoko ile sehemu ya karibu, haswa kama ni sheikh aweze kuelekeza wakati wa msiba. Wakati mwingine sheikh anapopeana maelekezo yake kwa familia iliyofiliwa, kuna baadhi ya familia labda kwa vile wana jamaa zao waliosoma kule nje, wamesomea dini, unakuta wakati mwingine wanakaidi yale maelekezo sheikh amepeana, wanaenda kutumia mtu wao ambao kwamba ametoka mbali, labda hajui namna ile sehemu inakaa. Kwa hivyo nataka kuomba kwamba wewe ukiwa ni sheikh, hata kama umetoka mbali na umekuja katika sehemu kuna mikakati, usiwe ni mwenye kuingia tu kwa mikakati ambayo kwamba haujui, isipokuwa uachie yule sheikh mwenye ile eneo aweze kuendesha. Tukipata nafasi ya mashehe kupewa nafasi ya kuongoza, wataweza kupeana miongozo ambayo kwamba inaweza kupunguza hizi visa ambazo kwamba tunaviona vinachangia katika ukosefu wa nidhamu.
Asante, majina yangu naitwa Idi Shundu Wanakai, Chairman Bodaboda Mumias East. Hapa leo nimekusanyika na Madam DCC na wale viongozi wengine wa hapa Mumias East kuongelea yale haswa sana matakwa ya jeshi jinga, Na maneno ya insecurity katika haswa sana Mumias East. Nikienda kwa swali, najua sasa ni msimu wa Krismasi na haswa sana ndo wakati sisi vijana wa bodaboda huwa tunaibiwa mapikipiki. Mimi ni hamasisho tu kuambia vijana wa bodaboda kwamba sasa tukae chonjo, sisi wenyewe tukue security ya mali yetu. Licha tukiwa na security ile ya ndani, lazima sisi wenyewe tujilinde na tujue ya kwamba wizi huko na lazima tukue chonjo. Sasa hii pikipiki ziko za maloni. Hizi pikipiki msimu wa Krismasi ndio unapata zikipotea, haswa sana wale ambao wako karibu kumaliza. Hatujui ni creditors ama nini ambao wanakuanga na connection ya kuchukua hizi mabike zetu. Ila naomba tu vijana wetu pale mahali unaweka pikipiki yako, kuwa mwangalifu na uone mahali penye umeketi unaiona kile kifaa chako cha kutafuta unga, kwa sababu hiyo pikipiki ndio mkate wetu wa kila siku. So vijana, saa hii ni msimu mrefu ambao tuko kwa likizo. Kuanzia hii saa hii masaa naongelea ni likizo mrefu kufika Disemba, ambapo wezi pia wako na wako macho kutuibia. Pia sisi tukue macho kulinda vitu zetu. Jambo lingine pia la kuhamasisha vijana wetu, vile Madam DCC amejaribu kutuarifu, tulikuwa naye mkutano hapo awali na maneno ya mob justice pia tumehamasishwa ujumbe kuhusiana conflicts ambazo zinatokelezeanga kwa maneno ya mob justice. So pia nahamasisha tu vijana wangu, iwapo mtu anapatikana na hiyo mashini yetu ametuibia, wacha tuachie serikali mkondo wake na huyo kijana aende koti ashtakiwe na makosa ya kuiba, ambapo pia sisi pale mbeleni tupate sheria ambayo inahitajika katika maisha yetu. Maneno ya kuua tuachane nayo. Yule mwizi akipatikana mahali, wacha tushirikiane kama viongozi wa bodaboda na pia vijana, tupeleke huyo mtu apate sheria mbeleni. Pia sisi upande wa kupeana mimba ya watoto wa shule, ni sisi viongozi wa bodaboda tuko mstari wa mbele kukanusha hilo jambo ya kwamba sisi we have bylaws za bodaboda ambazo zinatushika. Yule kijana yoyote ambaye anapatikana amepeana mimba kwa mtoto wa shule, sisi vijana viongozi wa bodaboda tunakuanga mstari wa mbele kuchukua huyo kijana apelekwe polisi ajibu mashtaka. Sisi tuko na sheria ya bodaboda ambayo inaturuhusu ya kwamba kijana yoyote akipatikana kwa maafa ya rape case, sisi kama viongozi tunamban kwa pikipiki na kupatikana katika sekta. Na ikifika wakati hapo, mimi kama kiongozi ya bodaboda nasimama mstari wa mbele kupinga ya kwamba sisi hatuwezi kaa kangaroo court ya kwamba kijana wetu amefanya maneno ya defilement na tunaongea na jamii ya kwamba tuelewane. Sisi hatukubali. Hata Madam Mosi Bidii kwa hapa saa hii mimi najivunia kisekta ya bodaboda kwamba msimu yenye tumefanya huu mwaka hatujakuwa na zile visa za bodaboda kwamba tumekuwa na rape case, tumekuwa na defilement under our sector, kwa sababu zile bylaws zenye tumeweka ndani ya sekta yetu. So mimi nahakikishia tu ya kwamba wazazi wetu, licha ya sisi maybe mtu anaweza kukosa baadhi yetu, sisi tuko tayari kushirikiana na polisi na serikali haswa ya kwamba hiyo takataka yenye iko ndani yetu tufanye nini, tuitoe. So mimi nasema tu wazazi wangoje vijana wetu ambao wamefunga shule, na pia sisi kama viongozi wa bodaboda tutashirikiana na vijana wetu tuhamasishe ujumbe kwamba yule yeyote ambayo atapatikana ametia mtoto wa wenyewe mimba, sisi tuko tayari kumweka kwa mikono ya serikali.
Majina naitwa Fredrick Osundwa, nikiwa ward administrator wa East Wanga Ward na act kule Malahi Songo Makunga Tala.
Labda kuhusu mkutano wa leo, ushirikiano wenu na national government.
Mkutano wa leo ambao tumekuwa nao, Mama DCC amesema, Madam DCC amesema, ni mkutano ambayo umekusudia kwamba tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, both national government na sisi watu wa county government, ili kwamba wananchi wale ambao tunahudumia ni wananchi moja, wananchi ambayo ni watu wetu, ambayo inatakana tuhakikishe kwamba maneno ya security, maneno ya bodaboda, maneno ya early pregnancies, maneno ya shughuli zote ambazo zinatokana ama udhaifu wote ambao unatokana na kutoka kwa society yetu na vijana ambayo inatokea hapa na pale, tujaribu kuweka chini ama tujaribu kumaliza hayo yote for the good of our own community. Kwa niaba ya county government nataka nishukuru His Excellency gavana wetu Omwami I mean His Excellency Governor Fernandes Barasa kwa kusema kwamba yeye ametuletea hivi karibuni, karibu tuanze Governors Cup, na pamoja na hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo inafanyika kuanzia this month October, I mean kuanzia the new month November mpaka December. The government, I mean the government of the county, I mean the county government intends to keep our children very busy kwa michezo kwa huu muda mrefu wa likizo, and that is going to help so much in matters pertaining to the security issues.
Na maneno ya wizi hapa na pale.